Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Barabara kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani kuvishuhudia ni kuishuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara ikirejea, lakini kwa upande mwingine watu wengi wanataka kuishuhudia Simba ikishiriki ile michuano mikubwa ya Afrika, yani klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia malengo ya Simba kwa msimu huu ni kutoboa mpaka hatua ya fainali, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kikosi hiko kimeweza kujiwekea misimamo yake. Ndiyo maana tunaona kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufanya sajili za wachezaji wapya, wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kuleta chachu na hamasa wachezaji wengine kugombea namba katika kikosi cha Simba Sports Club. Fahamu mpaka sasa tunapoongea, Simba Sports Club imeweza kukamilisha sajili za wachezaji watano wa kigeni. Tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda kutokea Malawi, Duncan Nyoni kutokea Malawi, Henock Inonga Baka, huyu ni beki kitasa kutokea katika nchi ya Kongo. Msimu uliopita alikuwa DC Motema Pembe. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji bora wa ligi kuu ya Senegal anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, bwana mdogo huyu ambaye Simba wanaamini kwamba ndiye atakayekuwa nyota zaidi katika kikosi cha Simba katika sajili ambazo zimeweza kufanywa. Lakini Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo machachari kutoka katika nchi ya Mali anayefahamika kwa jina Saido Kanuti. Msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya soka ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kuvutiwa na uwezo naye alioweza kuonyesha na kuamini kwamba atakuwa silaha bora na silaha tosha ya Simba inapoelekea mapambanoni. Kabla tujakwenda kukuletea vikosi vitatu vya Simba Sports Club ambavyo watakwenda kuvitumia katika msimu mpya, msimu wa Vodacom Premier League, hebu gonga like hapo chini kisha tuambie unaishabikia Simba ukiwa mkoa gani na unaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Siku ya leo tunataka tujue mashabiki kindaki ndaki wa Simba Sports Club, na kama unamkubali Mohamed Dewji, dondosha neno lolote hapo chini kwa usajili ambao ameweza kuufanya, kwa sababu ukiangalia Simba imeweza kumuuza Clatous Chota Chama, imeweza kumuuza Luis Jose Miquissone, lakini sajili ambazo zimefanywa watu wengi wanaamini zitakuwa sajili bora kabisa na zitakuwa sajili ambazo hazitoonyesha mapengo ya mchezaji Chama na Miquissone ambao waliweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba msimu uliomalizika. Kwa upande wa Miquissone amejiunga na Al Ahly ya nchini Misri. Kwa upande wa Chama amejiunga na RS Berkane ya nchini Morocco inayofundishwa na kocha Florent Ibenge. Lakini tuachane na wachezaji hao ambao waliweza kuitumikia Simba msimu uliomalizika. Turudi katika vikosi vya kwanza vya Simba Sports Club msimu mpya, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu bingwa barani Afrika. Lakini tunakumbusha tu Simba katika sajili za wachezaji wa Kitanzania wazawa, Simba imeweza kukamilisha usajili wa Jimson Mwinoke, Simba imeweza kukamilisha usajili wa Yusuf Muilu, Dennis Kibu, Israeli Mwenda fullback namba 2 akienda kuchukua nafasi ya David Kameta Duchu ambaye kwa upande mmoja ama mwingine ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Mbeya Kwanza kwa mkopo. Basi fahamu kikosi cha Simba ni kama ifuatavyo. Kikosi cha kwanza hiki ndicho kikosi cha mauaji ambacho Simba watakitumia muda wowote ule watakapokuwa wanaenda kupambana. Ni kikosi chini ya kocha Didier Gomes da Rosa ambacho kitakuwa na mfumo wa 4-2-3-1. Maana halisi ya mfumo huu 4-2-3-1 ni kwamba wanne wanakuwa wanazuia nyuma, kutakuwa na viungo wawili na watatu ni viungo washambuliaji na striker atakuwa ni mmoja kwa ajili ya kutuliza mashambulizi na kushinda kule mbele. Kwa hiyo fahamu kikosi hiki basi kitaongozwa na golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Golikipa huyu ndiye golikipa namba 1 kwa sasa Tanzania na golikipa ambaye msimu uliopita aliweza kuonyesha kiwango bora katika klabu cha soka cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Aishi Manula atasimama langoni, lakini namba 2 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, huyu ni mzao wa Tanzania. Namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala, ndiye team captain wa kikosi hiki, huku namba 4 akasimama Joash Onyango, stopa kitasa kutoka katika nchi ya Kenya. Msimu uliopita alikuwa sehemu ya kiwango bora sana cha Simba Sports Club. Na namba 5 atakuwa Henock Inonga Baka aka Varane, usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini namba 6 atasimama injinia mwenyewe Tadeo Lwanga kutokea Uganda, kiungo bora kwa sasa katika safu ya ukabaji ya Simba Sports Club ni Tadeo Lwanga atasimama namba 6, na namba 8 yake atasimama mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu, mzao wa Kitanzania huyu ambaye amekuwa katika ubora sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Jonas Gerard Mkude asipocheza atasimama mchezaji mwingine anayefahamika kwa jina la Saido Kanouté ambaye ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Jonas Siraji Mkude atakuwa katika kikosi hiki, ni chaguo la kwanza la kocha Didier Gomes Da Rosa. Lakini kwa upande mwingine winga namba 11 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ni usajili mpya ambapo huyu atasimama namba ya Clatous Chama the Magician Triple C. Lakini kwa upande mwingine tunaona namba 10 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamuchacha Bwalya. Na tuna kwa upande mwingine namba 7 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho atasimama namba 11, namba 7. Lakini namba 9 katika kikosi hiki tunaona atasimama the Chris Kope Mutshimba Mugalu, striker ya kutuliza mashambulizi na ni striker anayejua kupooza mali pale timu inapokuwa inakuja pole pole, anaipooza, anasubiria wenzake wafike. Kwa hiyo the animal Chris Kope Mutshimba Mugalu atasimama namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club msimu huu. Tunahuenda kikawa kikosi bora, kikosi tishio sana, kwa sababu kiamini kwamba kikosi hiki ni moja ya kikosi bora sana ambacho watu wengi wanaamini kwamba kitakuwa na mabalaa sana. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kinaweza kutumia mfumo wa 4-3-3. Hiki ni kikosi cha pili ambapo Simba inakuwa ina option ya kutumia mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, kwa maana kwamba golini ataendelea kubakia Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 ni Henoki Inonga Baka. Kikosi hiki cha pili na kile kikosi cha kwanza katika safu ya ulinzi haina tofauti sana, ni ile ile kuanzia kipa mpaka mabeki wanne. Lakini katika safu ya viungo, kiungo atakuwa mkabaji mmoja anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga Master, na namba 7 atakuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina Duncan Nyoni, ni mchezaji kutokea katika nchi ya Malawi, ambapo Simba wanaamini kwamba atakuwa na uwezo safi sana. Lakini namba 8 atakuwa ni Larry Kamuchacha Bwalya, huku 10 akicheza Sakho, mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegali. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Sakho atacheza pale katikati, bila kusahau kwa upande mwingine namba 7 atakuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Kama kawaida Peter Banda ataendelea kubaki katika kikosi hiki cha kwanza na striker atakuwa ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo katika kikosi cha 4-3-3, faida ya 4-3-3 ni kwamba Simba inapokuwa inashambulia basi inakuwa na washambulizi watano, kutakuwa na Peter Banda, Sakho, Bwalya, Duncan na Mugalu. Na pale inapokuwa inashambuliwa basi mchezaji anayefahamika kwa jina Duncan atajirudisha nyuma, Peter Banda atasogea nyuma, Lwanga, Henoki, Onyango na Hussein. Kwa hiyo kutakuwa na wachezaji 7 ambao wanalinda nyuma. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mfumo mzuri ambao kocha Didier Gomes Da Rosa atautumia. Lakini kwa upande mwingine mfumo ambao Simba watakwenda kuumalizia ambapo wanakuwa wanashambulia sana ni mfumo wa 4-4-2. Yani faida ya mfumo huu unakuwa na washambuliaji wawili, unakuwa na mawinga wawili. Kwa hiyo pale unapokuwa unashambulia unakuwa na wachezaji wanne kabisa, na kiungo mmoja akisogea basi unakuwa na washambuliaji watano. Na unapokuwa unashambuliwa lazima utakuwa una mabeki wa nne na kiungo mmoja mkabaji namba 6 anaongezeka, wanakuwa watano, huku winga za pembeni zikiwa zinasogea, maana yake zikisogea winga mbili watakuwa ni wachezaji 7 ambao wanazuia. Kama kawaida basi golini atasimama Aishi Manula, namba 2 atasimama Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 atasimama Joash Onyango, namba 5 atasimama Pascal Wawa. Kwa nini Pascal Wawa anasimama katika mfumo huu? Pascal Wawa ni mchezaji mzuri sana kwenye kupiga mipira mirefu, na ukiangalia mfumo huu Simba muda huo wanashambulia sana, yani wanahitaji matokeo ya ulazima. Kwa hiyo ndio maana ameweza kuweka striker wawili. Na kwa upande wa Wawa ni mchezaji ambaye anajua kutuma mipira mirefu, kwa hiyo lazima John Bocco na Mugalu wasimame mbele pale, wasimame katika safu ya ushambuliaji, na Wawa ni mzuri katika kutupa mipira hiyo. Kwa hiyo ana umuhimu katika mfumo huu wa 4-4-2. Kwa hiyo Wawa atasimama namba 5. Namba 6 ni Tadeo Lwanga, huku namba 8 atasimama kiungo mkabaji mwingine kutokea katika nchi ya Mali, huyu si mwingine ni Saido Kanouté. Na kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda atacheza winga moja, yani winga 11, na Sakho Pape Ousmane Sakho atasimama winga namba 7, na Chris Kope Mutshimba Mugalu na John Bocco ndio watakaosimama katika safu ya striker wakisubiria mipira kutoka kwa wingers na viungo wao wapikaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo vikosi vitatu vya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tusisahau nje kutakuwa na wachezaji kama Bernard Morrison, nje kutakuwa na mchezaji kama Hassan Dilunga, golikipa Beno Kakolanya, na nje vile vile Simba kutakuwa na wachezaji wengine kama Mzamiru Yassin, kutakuwa na mchezaji Erasto Edward Nyoni, kutakuwa na Kennedy Juma, kutakuwa na Gadiel Michael Mbaga, Israel Mwenda, Jimson Mwinuke. Bila kusahau nje tena kwa Simba Sports Club kutakuwa na wachezaji wanaofahamika kwa jina la Meddie Kagere, the Buffalo Striker. Kwa hiyo ni kikosi cha Simba ambacho watu wengi wanaamini kitakuwa kikosi bora kuwahi kutokea katika misimu hii ambapo Simba imeweza kufanya usajili bora baada ya kumuuza Chama na Miquissone. Hebu dondosha maoni yako kati ya kikosi cha mfumo wa 442, 4231 na 433. Je, ni mfumo gani ambao Simba wanastahili kukiweka kuwa kikosi cha kwanza? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.